Bwana kwa ajili ya miezi 3. Bwana ametusaidia, Bwana ametuwezesha. Orabasika kaporila. Utashukuru Bwana kwa sababu ya miezi 3. Asakatapapozida. Utashukuru Bwana kwa sababu ya miezi 3. Miezi 3 utashukuru Bwana. Shukuru Bwana kwa sababu ya watoto wako. Shukuru Bwana kwa sababu ya jamii yako. Shukuru Bwana kwa wokovu wako. Shukuru Bwana kwa uzima. What a mighty Father, Lord, we worship you. We adore you. I worship you, 3 months. Miezi 3 hapa pale za mwaka 1000. Usigedegedegedegede. Wewe kuwa na muda kushukuru umekaa simama. Inua Bwana, alini Baba. Oh, oh. Ah. Eh. Ah. Sifa. Eh. Umelinda jamii yangu, umelinda watoto wangu Bwana, umelinda jamii yangu, umeihifadhi, umelinda kanisa lako Baba, umeliweka, umelinda maono hayo, umehifadhi. Mungu ainue sauti yako, mwambie Bwana asante kwa uzima. Kama sio wewe, wewe. Anabakusika baba. Asekelele. Inua tu mikono yako juu, mshukuru Bwana kwa miezi 3. January, February, March, God has been so faithful. Thank God for his faithfulness. Shukuru Bwana kwa sababu ya uaminifu wake kwako tu na jamii yako na maisha yako na maono yako. Walio kaburini, walio kule mochari ni wengi kukushinda, lakini Mungu amekusaidia tu. Biblia inasema kitabu cha Zaburi ya kwamba ni mjinga asemaye moyoni mwake hakuna Mungu. Huyo ni mjinga, na Bwana ametusaidia kutupa sifa. Baba, uabudiwe na utukuzwe kwenye hekima yako. Thank you, Jehovah God, for your wisdom. Thank you, King of Glory, for keeping us safe and sound. Even in the midst of the storm, you still remain the same God. In the midst of sickness and diseases, your mighty and everlasting Abba Father, receive all the glory, receive all the praise. Father, I want to magnify your holy name. Father, I want to adore him who is and who will be. The unchangeable changer master, the God that understands our destiny. You are mighty in your splendor, Abba Father. You live forever, King of glory. No any other master, no any other God like you. I reverence your holy name. Thank you for keeping my life safe. Abba Father, we have traveled even on the waters, but you have been so good to us, O Lord. Even when we went in a mission, you brought us safe, Abba Father. Many have died, many are in the mortuary, many are buried, O Lord. Many are sick. Today I want to worship you. I want to magnify your name. I want to adore you. You can just bless the Lord for he who is in your life and what he can do. Kiona kanisa watu wakiwa katika shughuli zao mpaka Jumapili hawaoni haja ya kuja because they are busy. Kwa ya kwamba shetani anawinda watu wa Mungu ili aweze kuwapotosha kuona shughuli zao zikiwa za muhimu. But there is a God in heaven that understands our destiny. Thank you for the grace that you have given unto me, Lord. Nimeona ukiponya na ukigusa na ukiinua. Nimeona ukiokoa Bwana mwanamke ambaye ametembea kwa uchawi na uganga na ushirikina.
Licha ya kuwa na shahada nne, wewe ni mwaminifu. You are a God that not a respect of any other person. Father, I adore you. I'm crossing over to another month, but I'm not carrying any filthy rags. Lord, I'm crossing to another month, and I'm not carrying any burden, any luggage of this month. I'm crossing to another month, O King of Glory, and I'm not carrying any burden on my heart, any painful scars, any lack of peace. Lord, I'm crossing to my fourth month of the year. I want to thank you, King of Glory. Navuka mwezi naingia mwezi mpya. Sibebani na chochote cha mwezi huu. Chochote cha mwezi huu kinabaki mwezi huu. Dhaifu na unyonge wa mwaka huu na mwezi huu, dhaifu na magonjwa ya mwezi wa tatu, kisirani zote za mwezi wa tatu hazitavuka nami mpaka mwezi wa nne. Kataa katika jina la Yesu. Kataa in the name of the Lord. Maono na mzigo ulionipa kwa ajili ya watu wako Baba, tafanya kwa uaminifu kadiri ya ukuu wako ulivyo, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tuwashukuru Mungu kwa sababu ya mwezi anaoingia na ufanye uamuzi. You can make a declaration. As you cross over, you are not carrying anything over to the next month. Kataa udhaifu, kataa unyonge, kataa magonjwa, kataa kila kitu ambacho ni cha mwezi huu. Kapakosira barakosira. Every month has got its own grace. Kila mwezi una neema yake. Usivuke na udhaifu huu, unyonge huu na vita hivi na mateso haya na masengenyo na utaku wa kila aina. Kalawasiria bakunda libakanda. Baba, leo nikapokea simu usiku ya mtu ambaye ameavya mimba nne bila kuwa na mtoto, amepokea mapacha baada ya mkono wangu kumwekea. Baba, ashukuriwe Yesu kwa sababu unanitumia tu. I am only but a tool and a vessel. Receive all the glory and all the praise, Abba Father. Want to adore you, the was, who is and who will be. The unchangeable changer, the God that understands our destiny. Kama umekaa, naomba usimame na ushike jirani mkono. Arabasiri alo. Unaweza kutenda, unaweza kutenda mambo. Shika jirani yako mkono. Zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya unaweza, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya Baba, unaweza, unaweza. Tangaza mwezi mpya, hautaingia na udhaifu wowote ukiwa umeshika jirani mkono. Wewe jitangaze katika jina kuu lenye nguvu. Alabasika palabo zingo azika tapapala liamazea. I worship you and I bless you. Baba, asante Januari, February, March. Kama wana wa nyumba ya urejesho Nairobi Pipeline Church umetusaidia. Tumekuwa na vita vikali Bwana, umenipigania, umeniwezesha. Nina sababu zote za kukusifu Adonai na kusema wewe peke yake ndiwe mwema. Asante kwa wana wa nyumba hii ambao wamesimama.
Licha ya kusikia, kuona wala kuwaza. Tunavuka mwezi wa tatu, tunaingia mwezi wa nne, mwezi ambao Bwana kila mmoja atauona uaminifu wako. Our month of God's faithfulness. Tunaingia katika mwezi wa uaminifu wa Bwana. Our month of God's faithfulness. Lord, I bless you for each and every son and every daughter, every elder that I have given in these hands. No one shall get lost unless a son of Judas Iscariot. Lord, everyone that you are going to bring in these hands, he shall be kept safe and sound. Lord, I will lead him as per your will, because Jehovah God, you are able. Thank you for 3 months. This is the last Sunday of this month. Lord, I carry the entire church in Nairobi, in our ministry JRM, the Body of Christ and the church in Kenya, the entire nation under the leadership of His Excellency the President. Thank you, Lord, for keeping us safe, sound, and alive. I bless you and I worship you, Lord. In Jesus' mighty name, somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri, tafuta mtu mwambie vuka mwezi na baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Vuka mwezi na baraka za Bwana katika jina la Yesu. Mwimbaji, Bwana aweke mnapotulia chini katika jina kuu lenye nguvu la Yesu. Salimia mtu, pata nafasi uweze kutulia. Kanisa hili lina watu wengi. Ukiona watu wakiwa katika shughuli mpaka kanisa ukija unakuta watu 10, watu 20, watu unahurumia Nairobi Church. Thank you so much for coming into this last Sunday. It's a pleasure to have you today. And I feel blessed of the Lord to wind up together with you the month of March. And God has been so gracious and God has been so good to me. Together with my entire family, we are well. The faithfulness of God has been experienced in my children. Ushuhuda mtu mwenyewe ndiye kutoa. Tulikuwa na ibada ya mkeka mahali hapa nyekundu na ikapatia mwana wa kiuno changu kazi. But let me teach you something. God does not just lead us in vain. Let me tell you something. Siwezi kuwa nimeleta ibada nifanye mahali hapa iwe hakuna mtu ambaye Mungu anataka kugusa. Changamoto.